Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 13, mada ambayo tunazungumzia ni Bwana Aliyefufuka, ikiwa ni katika wiki ya Septemba 21 hadi Septemba 27. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha Mwalimu George aweze kutubariki kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu aishie mahali pa juu, tunakuhitaji wakati huu tunapolijadilia somo hili la wiki hii. Baba, tunahitaji Roho yako Mtakatifu aweze kutufunua macho, tuweze kuyaona na tuweze kuamini. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu yote, ya kwamba tuweze kuwa wasafi machoni pako. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba.
Amina. Na fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Marko sura ni ya 16 aya ni ya 6, nayo inasema, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Nitarudia. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Mwalimu, wiki jana tulikuwa tukiangazia mada ambayo ilikuwa inasema kushtakiwa na kusulubiwa, na tuliweza kuona Ijumaa ya giza pale ambapo kulikuwa na giza tororo. Mwalimu, kumbuka kupita mida ya saa 6 kulikuwa na giza mpaka muda wa saa 9 pale ambapo masaa matatu mwalimu.
Saa 9. Masaa matatu.
Na vile vile tuliweza kuona mitetemeko, kulikuwa na tetemeko la ardhi. Na vile vile tuliona wanafunzi wa Yesu wakimkana na kutoroka. Kwa hivyo ilikuwa ni Ijumaa ya giza kabisa. Lakini mwalimu, ukiangalia kama mada ambayo tumesoma Jumapili, tunaona mwanga umeanza kutokea. Kwa hivyo Yesu sasa anafufuka. Tumaini la kila Mkristo mwalimu. Ijumaa Yesu anakufa, Jumapili Yesu anafufuka mwalimu.
Wiki iliyopita ilikuwa ni somo ambalo naweza sema ilikuwa ni, naweza sema kwamba kulikuwa na giza fulani ambayo wanafunzi waliweza kupitia, au naweza sema wanafunzi walikuwa katika hali ya kukosa kujua jinsi ya kuweza kuendelea.
Naam. Naam.
Mmekuwa na mtu ambaye mlijua kwamba huyu ndio Mwokozi, huyu ndio atakuwa mfalme. Mlikuwa na matumaini ya kwamba maisha ya Waisraeli ama Wayahudi utabadilika. Mulikuwa na matumaini ya kwamba tutakuwa katika serikali ambayo itakuwa ni mpya. Wengi wa hao wanafunzi walikuwa ni wale ambao walikuwa hawana chochote. Naambiwa walikuwa ni wavua samaki, wengine sijui walikuwa nini nini nini. Kwa hivyo si ati walikuwa ni watu matajiri. Kwa hivyo ufalme wa Kristo ulikuwa unawapatia tumaini ya kwamba hata maisha yao ingeweza kufanya nini? Ingeweza kubadilika. Wangekuwa watu katika sekta za juu.
Naam.
Lakini kitu ambacho kiliwashtua, ambao hata ingawa Yesu aliwatayarisha, ni kule kukamatwa kwake, kule kusulubishwa kwake, kisha kufa. Wanafunzi wakaangalia wakasema, huyu ambaye ni mwana wa Mungu, ya kuwaje ya kwamba amekamatwa? Ya kuwaje ya kwamba alidhulumiwa, alipigwa Na kisha kusulubiwa. Wewe ukiwa ni mtu ambaye uliyemtegemea, ambaye anayekupa nguvu, saa zingine katika makazi zetu, saa zingine tunaisema Godfather. Umepata kazi mahali, unajua ni nani na nini ndiye alikuwezesha kupata hiyo kazi, na sasa unajua kwamba bora yule yuko pale, hakuna mtu ambaye anaweza akakutisha. Halafu upate ya kwamba kitu kimefanyika kwa yule, cheo chake ameshushwa cheo ama amefutwa. Sasa wewe ambaye ulikuwa unafanya kazi ukijua kwamba uko na wanaita Godfather, sijui katika Kiswahili, itakuwaje? Kwa hivyo wanafunzi waliweza kuona giza fulani, hawakuweza kuamini kilichokuwa kinatokea. Na ndio kwa sababu wakati huu tunapoanza lesoni hii, Bwana aliyefufuka, tunasema ya kwamba ile kukufa kwa ndani ambayo wanafunzi walikuwa wamekufa, kwa sababu sasa walikuwa wamejulikana kila mahali ya kwamba ni ninyi ndio mlikuwa pamoja naye, sasa semeni oh, hivi na hivi na hivi. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa yuko tayari kuweza kupata ile aibu. Unajua ni aibu, eh? Mlikuwa naye, mlikuwa mnajiona ya kwamba nini, sasa mko wapi? Unajua ni aibu kubwa kabisa ambao hata hao walikuwa sasa wameshindwa sasa wafanye namna hii. Biblia inatuambia kwamba wengi walikuwa wamefanya nini? Hata wamewacha kazi, wameenda manyumbani. Wakina Petro walikuwa wameanza kurudi, sijui kuna wakati hata walikuwa wameenda kurudia kazi yake ya kuvua samaki. Kwa hivyo imani yao ilikuwa imefanya nini? Imetoweka.
Mwalimu, tunaona Yesu alikuwa akiwafufua watu. Yesu aliwaponya watu. Yesu alitenda miujiza mingi sana. Je, ni ile misumari ambayo alikuwa amepigwa msalabani ambayo ilimzuia kutojitoa pale msalabani ama ni kipi? Tunaelewa fika kwamba ni upendo kwa sisi.
Kwa sisi.
Upendo wake wa dhati kwa sisi binadamu ndio ambao ulimfanya kubaki pale msalabani. Alikuwa na uwezo wa kujitoa pale, lakini upendo wake kwa binadamu ulimchochea kuweza kukamilisha kazi ya ukombozi, mwalimu. Kwa hivyo Yesu anakuja kumkomboa mwanadamu, na tumekuwa tukisisitiza yeyote atakaye muamini anapata uzima wa milele, na yule ambaye muamini anapata kuangamia, mwalimu. Kwa hivyo si misumari ambayo iliweza kumuweka Yesu pale msalabani, ni upendo kwa sisi binadamu. Mwalimu, tunaona kusulubiwa kwa Yesu kulivunja tumaini na imani ya wanafunzi wake. Ulikuwa mwisho wa juma wenye giza kwao, kwani hawakupambana tu na kifo cha Bwana wao, bali walihofia maisha yao wenyewe pia. Mwalimu, unajua ukiona kiongozi wako ameshikwa, mnajua wafuasi nyinyi sasa ndio mtakuja kutafutwa.
Sasa nyinyi
Kwa hivyo wafuasi inabidi waweze kujificha ficha ili wale majamaa wakija kuwatafuta wapate kwamba Hawapo, mwalimu.
hawapo.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema kufurahi katika ufufuo. Na mada yetu itakita mizizi katika kitabu ni cha Marko sura ni ya 16. Tutasoma aya ya kwanza hadi 8 ili tuweze kuona je, ni kipi ambacho kinajiri katika aya hizi. Mwalimu, Marko 16:1 inasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, Wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambia wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Mwalimu, sijui ni kipi ambacho unajifunza katika siku ya Jumapili, ukizingatia kuna mambo ambayo tumeyasoma katika aya ambazo tumezisoma mwalimu.
Sehemu hii kuna vitu viwili ambalo ninafurahi ya kwamba tunayazungumzia katika lesoni hii.
Naam. Naam.
Kwanza ni Sabato. Kuna shida ulimwenguni kote. Watu wengi wameshindwa kutambua Sabato ni siku gani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa hivyo katika lesoni hii ambayo tunayo, kwanza inatuangazia Sabato ilikuwa ni siku gani. Na ndio kwa sababu hata uliposoma hiyo fungu la kwanza linasema, hiyo ni Marko 16 fungu la kwanza linasema nini?
Naam. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene
Hata Sabato hata Sabato ilifanya nini?
ilipokwisha kupita.
Ilipokwisha kupita.
Naam.
Kwa hivyo hapa wanaanza wakisema ya kwamba Yesu tayari amefanya nini? Alizikwa. Na nadhania kwamba madhehebu mengi ama hakuna mtu yoyote katika ulimwengu huu ambaye hajui siku ile ambayo Yesu alisulubiwa.
Naam.
Na nakubaliana ya kwamba alisulubiwa lini?
Ijumaa, ambao ukisoma katika kitabu ni cha Marko 15:42 nasema hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
Ijumaa. Kabla ya Sabato. Siku kabla ya Sabato, asante mwalimu.
Naam.
Ni siku ya maandalio ambao sisi hatutumii hilo neno maandalio, lakini kwa Waebrania siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya maandalio kwa ajili ya kujiandaa Sabato inafanya nini?
Naam.
Inakaribia. Na kwa hivyo sisi wengi, kila mmoja wanaojiita Wakristo wanajua kwamba Yesu alisulubiwa nini? Siku ya Ijumaa.
Mwalimu, hata ukiangalia kuna kitu ambacho wanaita Good Friday, kumaanisha kwamba wanatambua kwamba Yesu alikufa Ijumaa.
Ijumaa.
Na iwapo Yesu alikufa Ijumaa, mwalimu, tunahoji, je, ni siku gani ambayo inafuata? Ni siku ya Sabato mwalimu.
Ambayo ni Sabato.
Marafiki zetu wanaoabudu Jumapili wanadai kuitunza Jumapili kwa kuwa Yesu alifufuka Jumapili. Hili ni kweli mwalimu? Kweli si kweli?
Ni kweli.
Yesu alifufuka Jumapili mwalimu, lakini nini ukumbusho wa kufufuka kwa Yesu ukizingatia Biblia mwalimu? Kwa sababu tumeona Yesu alikufa Ijumaa, siku ya Sabato akalala kaburini, akapumzika, akafufuka siku ya Jumapili mwalimu.
Ijumaa. Zika. Siku ya Ijumaa. Unajua, kwanza ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Luka 23.
Naam. Mesema Luka 23.
Luka 23 fungu la 54 inasemaje?
Luka 23:50 inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia.
Na Sabato ikaanza kuingia.
Naam.
Kwa hivyo tayari na Biblia iko wazi, ambapo ile kutoamini ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Kimeandikwa na kiko wazi ya kwamba siku hiyo ya Sabato, Luka anasema ya kwamba Sabato ikafanya nini? Ikawa inawadia. Na Sabato ilipokuwa inawadia, tunajua kwamba hiyo ni siku ya kupumzika. Na Biblia hapa inatuambia kwamba hata siku hiyo ya Sabato hakuwa na chochote ambacho kilikuwa kinatendeka.
Mwalimu, unaweza kuthibitisha hilo kwa sababu ukisoma 23 Luka 56 inasema, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Amriwa.
Kwa hivyo tunajua hawa wale wanawake watatu ambao walikuja pale siku ya Sabato wanafanya nini?
Amina. Walipumzika.
Wanastarehe. Na kipi ambacho kinawachochea? Ilikuwa ni amri ya Bwana mwalimu.
Ilikuwa ni amri. Amina. Unajua tuna mara nyingi ala kuna madhehebu mengine ambayo pia anasema ya kwamba hii mambo ya kufuata amri hiyo ni ya kale. Kwa hivyo sisi tumeokolewa katika neema. Kwa hivyo amri 10 haupaswi kuzingatia.
Mwalimu, unajua unaposema hivyo inakuwa ni kitu ambacho kinakinzana na Biblia, kwa sababu unajua ukimwambia mtu amuue, ukiambia Mkristo ambaye anasema amri za Mungu zilisulubiwa msalabani auwe, atakwambia ni kosa. Unamwambia ni kosa kulingana na nini? Atakurudisha kwenye Biblia.
Kwenye amri.
Ukimwambia heshimu baba na mamako, atakwambia iko sawa.
Iko kwenye
Ukimwambia vipi mwalimu, usije ukawa na miungu mingine ama ukasema uongo, watakubaliana na hiyo.
ukasema uongo.
Lakini ukifika kwenye amri ya nne mwalimu, pale ndio kunakuwa na kizungumkuti.
Ya 4.
Kwa hivyo tunaona kusulubiwa kwa amri mwalimu ni kana kwamba ni amri ya nne ambayo ilisulubiwa msalabani pekee, lakini zile zingine bado zinafanya kazi kulingana na hawa ambao wanatilia mkazo kwamba amri za Mungu zimesulubiwa msalabani mwalimu.
Ilisulubiwa. Na kazi. Basi kuongezea sasa, kwa maana wanakanusha Sabato, ambalo ndio lesoni hili linazungumzia.
Naam. Naam.
Wanakanusha kwamba Sabato sio siku ya saba ambayo ni Jumamosi, bali sasa wanasisitiza ya kwamba Sabato ni siku ya gani?
Ya Jumapili.
Ya Jumapili. Sasa ukiwauliza Biblia imesemeje juu ya Jumapili? Ni Sabato?
Mwalimu, siku ya Jumapili watu waliondoka kuelekea shambani. Ukisoma Biblia, wengine walikuwa wakielekea shambani. Kwa hivyo siku ya Jumapili tunahimizwa kwenda mashambani kufanya kazi mwalimu.
Kwenda mashambani.
Lakini mwalimu, pengine mbona waseme Jumapili ni siku ya Sabato? Kisa na maana ni kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili.
Yeah.
Lakini je, mwalimu, ufufuo wa Yesu, nini ambacho kinatuonyesha ufufuo wa Yesu katika Biblia?
Ufufuo wa Yesu sasa ndio tunasoma, tunaambiwa hapa ya kwamba jinsi ambavyo ulisoma katika fungu la Kariri 16:6 ambalo lilikuwa nasema ya kwamba hiyo ni wakati ambapo Mariamu Magdalena na hebu tuende katika fungu la kwanza.
Naam. 16:6. Naam. Moja inasema hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdaleni na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Magdalena, na Salome.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Naam.
Sasa tunaambiwa kwamba sasa wakati huo hawa wanawake watatu wakawa wameenda pale, wamechukua manukato, wanataka kwenda kufanya nini? Wataweza kumpaka mafuta nani?
Yesu.
Yesu. Na tunaambiwa kwamba walikuwa wanaenda kufanya vile kwa sababu bado walikuwa wamesahau ya kwamba Yesu alisema ya kwamba atafufuka nini? Atafufuka siku ya tatu. Walikuwa wamesahau. Lakini tunapata ya kwamba Mafarisayo walikumbuka. Mafarisayo walikumbuka, wakaenda kwa nani? Kwa Pilato. Wakamwambia, tumekumbuka yule
Yule jamaa alisema, mwalimu, unajua anasema yule mjamaa mjanja.
jamaa mjanja.
Sijui kama ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 27:62 hadi 66.
62.
Naam.
Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyikia Pilato, Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Mafarisayo walikumbuka, wakaenda wakaomba Pilato aweze kutoa amri maaskari waweze kulinda nini, kwa sababu wanakumbuka Yesu alisema ya kwamba atafufuka siku ya 3. Lakini kwa sababu hawakuwa wanataka kuamini, ugumu wa mioyo yao ukafanya kwamba waweze kulinda pale. Wanafikiri ya kwamba ilikuwa ni yule mjanja, wanamuita Yesu alikuwa mjanja.
Naam.
Ehe. Lakini wanafunzi walikuwa wamesahau. Na ndio tunaambia kwamba hata hawa wanawake wameandaa mafuta na haya yote, wanataka kwenda kupaka nini? Mwili wa Yesu, wakiwa wamesahau ya kwamba alisema atafufuka. Lakini cha ajabu ambalo sasa nikirejelea swali ambalo liliuliza, cha ajabu walipofika pale wakapata lile jiwe lilikuwa limefanya nini?
Limevingirishwa.
Limevingirishwa. Na lilipovingirishwa wakaenda pale ndani na hakuwa na mwili wa Yesu.
Kufa na kufufuka kwa Yesu, mwalimu, tunaidhimisha pale ambapo tunabatizwa. Ukisoma kitabu cha Wakolosai mwalimu 2, Wakolosai 2:10 hadi 12, kisha mimi nitasoma kitabu ni cha Warumi 6 na 3 na 4. Warumi 6:3 na 4 nasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo mwalimu, tunaadhimisha ama tunakumbuka kumbukumbu ya kufa kwa Yesu inakumbukwa pale ambapo tunabatizwa, tunakufa na kufufuka na Yesu na tunakuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo.
Na kufa naye, na kufufuka naye ndani ya Kristo.
Mwalimu, tusomee Wakolosai 2:10 hadi 14.
Nasema hivi: na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Naam, mwalimu, kwa hivyo ni hakika kwamba ubatizo ndio ambao unarejelea kufa na kufufuka kwa Yesu, bali si kuhalalisha siku ya Jumapili kuwa ndiyo siku ya ibada.
Kukufa kwake na kukufa kwa Kristo. Ibada.
Kwa hivyo wale ambao wanasema wanaabudu siku ya Jumapili kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili, hakuna andiko ambalo linasema watu waanze kuabudu siku ya Jumapili kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Badala yake tunapata amri ile ikituambia ikumbuke Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
Na tunaona vile vile ukumbusho wa kufa kufufuka kwa Yesu, mwalimu, kunapatikana katika ubatizo, mwalimu. Kwa hivyo mtu asije akakudanganya kwamba siku imebadilishwa kwa sababu sijui watu walikaa mahali fulani, kulikuwa na kikao sijui mwaka wa 321 baada ya Kristo, Sijui mambo, wakazungumza mambo fulani, wakatoa siku ya Sabato kutoka siku ya Jumamosi hadi siku ya Jumapili. Kwa hivyo huo ni uongo. Kwa hivyo ni kufuata kanuni za kibinadamu, na tunajua tunapaswa kufuata maandiko.
Maandiko. Kufufuka kwa Kristo
Naam.
ni shangwe kuu, ni shangwe kuu hasa kabisa kwa sisi wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu aliyekufa ambayo ni Kristo, kufufuka kwake kukaja kukatupatia tumaini. Tuliweza kusema hapo awali ya kwamba wanafunzi walipoona Yesu ambaye alikuwa ndio Mesia ameuawa, imani yao ilifanya nini?
Ilidorora kabisa
Ilitoweka. Lakini katika kule kufufuka kwake kukawapa tena, hata ingawa walikuwa na hofu. Biblia inatuambia kwamba walipokuwa naenda wanapata kweli amefufuka. Katika tutaendelea kusoma. Lakini siku hii ilikuwa ni siku ya matumaini. Na ndio kwa sababu, asante mwalimu kwa kuweza kufafanua hapo ya kwamba sio ya kwamba sasa tuweke Jumapili kama siku ya kuabudu, bali ni siku ambayo ni kama wewe umekuwa haumjui Kristo unapobatizwa. Na ndio sababu Nikodemo, Biblia inatuambia kwamba Nikodemo alikuja kwa Yesu akamuuliza, nifanye nini niweze kufanya nini uzima wa milele?
kupata uzima wa milele.
Yesu alimwambia nini?
Naam. Alimwambia batizwe,
Alimwambia inatakana ufanye nini? Uzaliwe mara ya pili.
azamishi ya pili.
Na sasa nitazaliwa namna gani? Nirudi kwenye tumbo ya mama yangu tena nizo? Hapana. Ile kubatizwa ndani ya maji, kwa sababu na ndio hapo umesoma katika Wakolosai na katika Warumi 6 ya kwamba katika ile kubatizwa tunakufa pamoja na nani?
Warumi 6. Unazamishwa ndani ya maji kuashiria umekufa, na unapotoka ndani ya maji mwalimu, unamaanisha kwamba umefufuka.
Unazamishwa ndani ya maji. Aha.
Kwa hivyo umehuishwa upya, unapaswa kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu
Umefufuka. Amina. Kipya. Umefufuka na nani?
na Kristo.
Na Kristo.
Na mwalimu.
Na ndiyo kwa sababu wakati wa ubatizo sisi kama Wakristo ambao tunaenda pale kuweza kushuhudia wenzetu wanapobatizwa, inakuwa ni shangwe kubwa.
Naam.
Biblia inasema ya kwamba mmoja ambaye mwenye dhambi mmoja anapokubali Kristo na kuweza, malaika wa mbinguni wanafanya nini? Wanafurahi.
Mwalimu, siku ya Jumatatu ni jiwe limevingirishwa, na natumai tumegusia mada hii katika siku ya Jumapili, japo kwa kupitapita. Uzito wa jiwe mwalimu haungemzuia Yesu kutotoka kaburini. Kaburi haikuwa na nguvu dhidi ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Mkristo ambaye anamwamini Yesu Kristo anajua mauti hayana nguvu dhidi ya yeye mwalimu.
Hana nguvu tena. Amina.
Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho 15, usome sura nzima mwalimu, utapata kwamba Paulo anatuhimiza iwapo Yesu alikufa na hangefufuka, iwapo Yesu alikufa na kutofufuka mwalimu, ingekuwa ni kana kwamba tumefeli.
Tumefeli.
Lakini Yesu alikufa na kufufuka, kuashiria kwamba yule ambaye anamwamini japo atakufa atafufuka mwalimu.
Amina. Jiwe limevingirishwa.
Na mwalimu,
Unajua vile umeeleza, lili jiwe lilikuwa ni kizuizi. Na hata isitoshe tumesoma ya kwamba
wale Mafarisayo na Masadukayo walienda kwa Pilato na kusema ulinzi uongezwe, na alafu pia waweke muhuri wa Kirumi ili
uongezwe pale. Hakuna mtu yeyote ambaye atafanya nini?
alafu maaskari pia walikuwa waongezwe, kwa sababu walijua huyo jamaa ni mjanja, alisema siku ya tatu atafufuka, na hatutaki watu wafanye ujanja ujanja fulani hivi waje waibe mwili wa Yesu kwa kisingizio kuwa amefufuka mwalimu.
Ni mjane. Atafufuka. Kwa hivyo tuone Amefufuka. Swali ni hili. Walikuwa naamini katika ufufuo?
Hawakuwa wanaamini.
Hawakuwa naamini
Masadukayo ni wale ambao hawakuwa wanaamini kwamba Yesu angefufuka.
angefufuka.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambacho ilikuwa ni haiwezekani.
Mwalimu, na angefufuka ingejulikana wao ni wanafiki, kwa sababu mafunzo yao yangekuwa yamefunuliwa.
Wanafiki.
Kwa hivyo ili kuweza kuficha ile aibu mwalimu, lazima wangejaribu kuhakikisha kwamba huyu jamaa afufuki, ili wasije wakasema.
Afufuki,
Unajua mwalimu, ukipatiana useme kutanyesha leo, kusinyeshe, watu watasema wewe ni bandia. Kwa hivyo itakuwa inakupatia aibu.
Bandia.
Kwa hivyo pia nao walitaka unabii ule usiweze kutimia, ili waweze kuonekana kwamba wao ndio walimu tajika katika kitongoji kile.
Yeah. Kutimia. Yeah. Kwa hivyo ufufuo wa Kristo ndio msingi wa imani yetu.
Mwalimu, pengine ni ushahidi gani ambao upo kuelezea kwamba Yesu alifufuka? Ni ushahidi gani ambao unaweza ukamuelezea mtu kujaribu kumwaminisha kwamba Yesu alifufuka?
Aliweza kufufuka. Unajua, nafikiri kuna vile ambavyo unaweza, unajua sijui niseme hivi. Ikiwa ni kutumia maandiko, maandiko yametoa ushahidi tosha ya kwamba Yesu afanya nini? Amefufuka. Mimi kama Mkristo, imani yangu iko pande gani? Naamini ya kwamba huyu Yesu amefufuka, alifufuka ama namna gani? Kwa sababu ile imani yangu ndiyo shahidi ninapoambia kwamba Yesu amefufuka. Unajua, tuko na wanafunzi kama Paulo. Paulo alikuwa anazungumzia kifo cha Kristo, na alikuwa anasema ya kwamba, unajua, mtu kama mimi siwezi sema ya kwamba nilimuona alipofufuka, siwezi sema kwamba nilimuona, lakini Biblia inatuambia kwamba wanafunzi walimuona. Kwanza kabisa Biblia inatuambia kwamba Mariamu Magdalena ndiye alikuwa wa kwanza kufanya nini?
Kumuona.
Kumuona Kristo.
Kama vile ambavyo unasema kuna watu ambao walimuona Yesu ambaye amefufuka, tuna wanafunzi wa Yesu. Jambo lingine mwalimu, kaburi la Yesu lilikuwa tupu. Unajua ukisema hakufufuka basi unasema tuonyeshe mwili wake ulipo, kwa sababu tunajua kuna mambo ambayo yalifanyika pale kuhakikisha hatatoka ama hataibiwa, kulingana na watu ambao walikuwa wanadhana kwamba angeibiwa.
Ulipo. Yeah.
Kwa hivyo kaburi kuwa tupu mwalimu, ni hakikisho kwamba jiwe halingemzuia kutofufuka.
Halingeweza kutofufuka.
Na jambo lingine mwalimu, pengine ambalo linaweza kutuambia kwamba Yesu alifufuka, wanahistoria wanakubaliana kwamba kuna kaburi la Yesu, na kaburi lile mwalimu liko tupu.
Yeah. Liko tupu.
Hawajafanikiwa kupata mwili wa Yesu, kwa sababu hiyo ndio kidogo tunakinzana na wao. Sisi tunasema alifufuka, wao wanasema ndio alikufa, tunajua alizikwa hapa, lakini mwili haupo.
Yeah.
Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha bayana kwamba Yesu alikufa na akafufuka kama alivyo ahidi.
Haupo pale. Siku ya Jumatatu wanawake kaburini tayari nimeingilia.
Siku ya Jumanne, wanawake kaburini. Mwalimu, na pale ambapo wanakutana na Yesu hawakuweza kujua ni yeye. Kwa sababu gani mwalimu? Walikuwa wakilia. Mwalimu, pengine machozi yetu yanatufanya tusije tukajua uwepo wa Yesu.
Tusiweze kumwona.
Umelia, umelia, Yesu yuko tu pale lakini haumuoni. Je, ni magumu gani haya ambayo yanakufanya usije ukaona uwepo wa Yesu kama Mariamu Magdalene ambaye aliweza, Yesu alikuwa pale lakini hakutambua Yesu ako miongoni mwao, mpaka pale ambapo Yesu anazungumza na kusema Rabani.
Amina. Wow.
Mwalimu, ukisoma 11 nasema lakini Mariamu ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 20:11 nasema lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, Akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Kwenda kwa Baba.
Kwa hivyo pale ndipo anatambua kwamba aliyekuwa akizungumza na yeye ni Yesu.
Alikuwa ndiye yeye.
Lakini kuna kitu ambacho tumesema kilimzuia kutojua Yesu yuko pale, mwalimu. Machozi.
Machozi. Amina.
Machozi yako yasije yakakuzuia kujua uwepo ama kutambua uwepo wa Mungu uko karibu na wewe, mwalimu. Kuna ahadi ambayo Yesu anatupatia katika kitabu ni cha Ufunuo 1:18. Na hii ni ahadi tamu, mwalimu. Unajua kuna ahadi zingine ambazo ukisoma unasema aha, onja uwezo ukajua uzuri wa Yesu Kristo, mwalimu.
Ufunuo 1. Uzuri wa Amina.
Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 1:18 inasema, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Za kuzimu.
Ana ufunguo wa mauti na ufunguo wa kuzimu.
Amina. Na kuzimu.
Kwa hivyo alikuwepo, akafa, akafufuka na anaishi milele.
Milele.
Mwalimu, huyu ni mtu wa kumwaminia. Unajua mtu akikwambia kuna ufunguo ambao unafungua kile ambacho unataka, bila shaka utamfuata.
Amina.
Yesu ametuahidi katika kitabu ni cha Ufunuo 1:18 kwamba ametuahidi kwamba yeye ana ufunguo wa mauti na ufunguo wa kuzimu. Kwa hivyo la kufanya ni kumwamini yeye ili tutakapolala, mwalimu, tuweze kufufuka.
Kufufuka.
Tutakuwa na ile ahadi ya kuweza kufufuliwa, na tunajua yeye ni uzima wa milele. Kwa hivyo ataweza kutupatia pia uzima wa milele bure, mwalimu.
Amina.
Sijui wewe kama unataka namna gani?
Amina. Ningependa kuongezea hapo pia mwalimu,
Naam.
jinsi ambavyo umesema hivyo ya kwamba ni yeye ndiye yuko na ufunguo nini?
Naam. Wa kuzimu na mauti.
Wa kuzimu na mauti. Yeye mwenyewe tayari yeye ndiye alikuwa ndio wa kwanza kuweza kufufuka kutoka wafu, ambao Waingereza wanasema ama wazungu wanasema ya kwamba the firstborn, the first fruit.
First fruit. Wanasema malimbuko.
Tunamwamini Kristo kwa sababu yeye alikufa akafufuka na yuko nini? Yuko hai. Kuna madhehebu ambao wanamwamini wale ambao waliokufa, lakini hakuna udhibitisho ya kwamba walifanya nini?
Alifufuka.
Waliweza kufufuka.
Naam.
Lakini bado wanafanya nini? Wanamwamini.
Kwa hivyo
Kwa hivyo imani yenu ina msingi gani? Ikiwa unaamini yule ambaye hana nguvu ya mauti.
mwalimu, lakini kaburi la Yesu, mwalimu, liko wazi.
Liko wazi.
Kwa hivyo na sisi Wakristo tumejengwa katika misingi ya kwamba tutafufuliwa.
Amina.
Mwalimu, ukisoma kitabu ni cha Wakorintho 15:20, kusisitiza kile ambacho ulikuwa ukisema, lakini Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa hivyo Kristo anakuwa limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na ya kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Kwa hivyo hili ndilo tumaini la Mkristo.
Mkristo
Katika Kristo tutaweza kuhuishwa.
tunaweza kuhuishwa tena.
Mwalimu, mwanamke ndiye alikuwa wa kwanza kumuona Yesu ama kujua ama kuwapatia watu habari kwamba Yesu amefufuka.
Biblia imegusia wanawake hawa. Hata ingawa walikuwa wamesahau ya kwamba Yesu alisema atafufuka, lakini bado walikuwa na ujasiri fulani.
Naam. Walijizatiti. Naam mwalimu.
Wakati wanaume waoga wamejificha,
Wao bado wanausaka mwili wa Yesu, waende kupaka mafuta na waweze kujua wamempeleka wapi mwokozi wetu.
Hawa wanausaka mwili wa Yesu. Amina. Mwokozi wetu.
Naam.
Ile imani yao ilikuwa pale, wamemwamini hata ingawa ndio Yesu ilikuwa ni huzuni ya kwamba yule ambao alikuwa anamwamini ameuawa. Ilikuwa ni huzuni, lakini bado walikuwa na ile imani ya kwamba hata ingawa wanaume wameenda mafichoni, lakini hao wangeweza kuamka mapema. Hao ndio walikuwa wanakuja wakisema, hey, hayupo, amefufuka. Hayupo, amefufuka. Nani? Kristo. Ha? Wanaume bado hawakuwa wanaamini.
Wako tu wanajikokota,
Sasa ndio Petero hapa anasema, ni kweli, wacha nikimbie. Na ndiye akakimbia, anaangalia, anaona, kweli
kaburi liko wazi.
kaburi liko wazi. Kwa hivyo hawa wamama tusiwachukue.
Kwa hivyo bado hawaamini mwalimu. Kaburi liko wazi, bado hawaamini.
Bado waamini.
Lakini kumbuka Yesu alikuwa amewaambia baada ya kufufuka wavumue moja kwa moja hadi Galilaya. Kwa hivyo waende pale ambapo wangeweza kupata Roho Mtakatifu ambaye angewawezesha, ambao ni katika siku ya Alhamisi, kuenenda ulimwengu kote.
Galilaya.
Kwa hivyo tunaona Roho Mtakatifu alikuwa waongoze, aweze kuwa kiongozi kwa hawa wanafunzi wa Yesu. Mwalimu, lazima wangekuja kuwa umoja, waweze kuwa kitu kimoja, ili wakitoka waweze kutoka kama watu ambao ni wanafunzi wa Yesu, kwa sababu tunajua watu watajuaje kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu iwapo tutapendana sisi kwa sisi, mwalimu.
Wanafunzi wa Yesu. Sisi kwa sisi.
Lakini kama vile ambavyo tunajua chuki imezidi, mwalimu, ukiangalia mambo ambayo yanatokea hasa katika kanisa la Waadventista, mwalimu, kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea ambayo yanaleta ugawanyo, mwalimu. Kuna makundi mengi sana ambayo yametokea, ambayo wengine wanasema sijui watu waweze kuasi conference. Kuna watu ambao wanaamini kwamba hakuna utatu mtakatifu. Mwalimu, mambo ni mengi sana ambao ukiyafuata utajikuna kichwa mpaka nywele zitaisha. Lakini Mungu anasema vipi, mwalimu? Magugu na ngano zinamea pamoja, na yule ambaye ataweza kuzitenganisha ni nani?
Na ngano. Ni Kristo mwenyewe.
Ni Kristo. Mwalimu, watu wanajaribu kung'oa magugu, wanang'oa waking'oa ngano ambayo ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo kazi ya Mungu iwachiwe Mungu, mwalimu.
Kazi ya Mungu. Amina.
Mwalimu, enendeni ulimwengu kote. Unaweza zungumzia nini kuhusiana na kauli hii?
Kuna wakati ambapo Yesu alikuwa anaambia, kwanza alikuwa ni mapepo waliokuwa wanamtambua ya kwamba huyu ni Kristo mwana wa Yesu. Alikuwa anawaambia kwamba nyamaza. Yesu alipouliza watu wanasema mimi ni nani? Wakasema, oh, we ni Elijah, sijui nani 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 nini, nanyi mnasema mimi ni nani? Petro akasema kwamba we ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Baadaye akamwambia fani, nyamazeni. Ikawa ni nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Kwa nini? Biblia inatuambia kwamba nafikiri lesoni imetugusia mahali hapo ya kwamba Yesu alikuwa anataka ile kuambia watu isiweze kuzuia kazi yake ambayo aliyokuja kuifanya.
Naam. Kuifanya
Kwa hivyo ilikuwa kwamba iweze kungojea mpaka wakati unapotimia. Sasa tunaona kwamba hawa wanawake ndio hawa. Yesu hakuambia kwamba msiseme, lakini kuna kitu ambacho Yesu aliwaambia kwamba waweze kukaa
pamoja.
pamoja, hata ingawa ndio walikuwa wametawanyika nini kwa sababu ya ule uoga, lakini tunaambiwa kwamba walinyamaza kwa sababu ya uoga, na ndio wakapelekea wanafunzi habari ya kwamba Yesu amefufuka. Nao walipokuja wakaona kweli kweli amefufuka, nao wakakuja, ikawa bado kuna ile kutokuamini, mpaka wakati Yesu alijitokeza kwao wakiwa wote pamoja. Na ndio anasema, nafikiri ndio hiyo katika sehemu ya Alhamisi ambayo linasema kwamba enendeni ulimwenguni kote.
Mwalimu, kwa hivyo agizo ambalo Yesu ametuachia ni kwamba tuenende ulimwengu kote kote. Pengine msikilizaji anaweza uliza tunaenenda ulimwengu kote kufanya nini? Tunajua kuna ujumbe ambao tunapaswa Kupatiana mwalimu, ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu.
Tunapaswa Watatu.
Na tunajua jumbe hizi zitakapowafikia watu mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 24:14 inasema mwisho utakuwa umekuja mwalimu. Kwa hivyo lazima habari hii iweze kupatianwa ili iweze kuwa shahidi mwalimu, ili iweze kushuhudia kwamba kila mtu amepata neno la Mungu.
Iweze Amina. Amina.
Na hili litakapofanyika, tunajua Yesu Mwokozi wetu atakuwa amerudi. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14, usome 14 kushuka chini mwalimu. Tunajua kuna yule ambaye ana mundu na tayari kuvuna mizabibu kwa sababu iko tayari mwalimu. Je, utavunwa ama itakuwa namna gani? Ni swali ambalo mwalimu tunajiuliza. Natumai mmebarikiwa na uchambuzi wa lesoni katika kitabu ni cha Marko. Wiki ijayo tutakuwa na lesoni mpya mwalimu. Natumai tutakuwa tukisoma kitabu ni cha Yohana.
Amina. Yohana.
Kitabu ni cha Yohana. Kwa hivyo nakuomba uweze kujumuika pamoja na sisi tangia wiki ijayo ili tuweze kuelimishana. Wanasema iron sharpens iron.
Sharpens iron.
Tuweze kuelimishana katika mambo ya ufalme wa Mungu mwalimu.
Amina.
Sijui kama una la ziada.
No, ningependa tu kuongezea kwamba hii amri ambayo Yesu aliweza kutoa kwamba enendeni mkaweze kuhubiri neno, mkiweza kuwabatiza katika jina la Bwana na la Mwana na Roho Mtakatifu, ya kwamba sasa Yesu aliwapatia agizo, ama tunasema ni kama commandment wanaozungumza Kiingereza, aliwapatia command ya kwamba sasa mweze kuenda ulimwenguni kote mkiweza kuwaambia haya yote. Na kwa hivyo kitu ambacho kinachohitajika kwamba ile uoga usikwe ndani yetu. Ametupatia na amesema ya kwamba atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari.
Nasi dahari.
Kwa hivyo ile uoga ambao wanafunzi walikuwa nao, sasa Yesu akafanya nini? Akamwambia msiogope. Amedhihirisha ama amedhihirika kuwa ya kwamba kweli amefufuka. Mpaka hata ilikuwa ni nani? Filipo, ambaye alikuwa
Alisema lazima nione viganja vya mkono ili niweze kuhakikisha kwamba wewe ndiye Yesu Kristo.
lazima nifanye nini? Aha. Yesu akawa anatuambia kwamba tusiwe hivyo. Ile imani ambayo umeweza kuipokea isiweze kuyumbayumba, usiweze kuwa muoga, kuwa na ile tumaini na uweze kusimama imara kama askari ambayo yuko vitani, ya kwamba uweze kumshuhudia, ya kwamba unamjua na unamwamini na unakusudia kumuona tena mara ya pili. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini.
Mwalimu, kwa hivyo agizo limetolewa.
Twendeni askari. Agizo limetolewa Bwana.
Twende, twende askari.
Askari.
Mwalimu na komanda akitoa amri, wewe ni nani upinge mwalimu? Kwa hivyo amesema twende mbele, enendeni kote kote, sisi ni maaskari wa Mungu mwalimu.
Amina. Kote kote. Wake. Amina.
Kwa hivyo tuenende ili tuweze kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Mwalimu, utatutamatishia kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu aishiye mahali pa juu, tunakushukuru kwa somo hili ambalo umeweza kutupa siku ya leo. Ni somo ambalo limetupatia tumaini, somo ambalo ni msingi wa imani yetu. Asante kwa wokovu ambao ulioutoa kwa ajili yetu sisi ambao ni wenye dhambi. Na kwa hivyo Baba, tunakushukuru kwa yote. Asante kwa Roho yako Mtakatifu kwa kuweza kutufundisha haya yote. Tunaomba ya kwamba isiwe ni mzaha, bali iwe ni uamsho Tuweze kusimama imara tunapongoja na kusudia kurudi kwako mara ya pili. Hebu tuimarishe. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.